Tuwasikie nao kutoka kaunti ya Nakuru wanasemaje wazee pamoja na viongozi wa dini na hata wananchi. Tunaungana na mwenzangu Bridget Ngana kutoka kaunti hiyo ya Nakuru. Bridget, wanasemaje kuhusiana na suala hili la utahiri wa wavulana?
Naam, hapa kaunti ya Nakuru kumekuwa na programu maalum ya shughuli hii kufanywa kwa njia ya bure katika hospitali za umma, lakini niko naye daktari ambaye anasimamia programu hiyo na anatueleza ni kaunti hii ya Nakuru kwa sasa inafanya kuangazia ama kuangazia zile kanisa ambazo zinafanya shughuli hii ya kupasha vijana tohara. Karibu sana kwenye NTV sasa daktari, na utueleze tu kama kaunti ya Nakuru mnaendelea na shughuli hii kwa njia gani?
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Rachel Kiuna. Mimi ni program officer katika Nakuru County, idara ya afya, na ninasimamia HIV program ambayo hii circumcision iko under that program. Sasa naweza sema ya kwamba Nakuru County Government, Department of Health imeweka mikakati ambayo inafaa kuangalia ya kwamba vijana wetu wanashughulikiwa vilivyo. Nianze kwa kusema ya kwamba hapo mwanzoni tulikuwa na two sites za circumcision supported by NASCOP through partner ambayo ilikuwa Nakuru West Health Center na Naivasha Sub County Hospital. Lakini wakati huyo partner aliondoka, Nakuru County Government iliendelea na hizo services.
Okay. Kwa sasa ujumbe gani ama nini mnaangazia shughuli hii ikifanyika? Kwa nini watu wanaenda kwa makanisa si hospitali?
Niseme ya kwamba watu wanaamua kwenda kwa makanisa kwa sababu huko ni safe space. Huko kuna safe space kwa sababu watoto wanaangaliwa in terms of kupewa mawaidha ya Kikristo, na sisi kazi yetu ni kuangalia kwamba mwenye anafanya hiyo kazi makaratasi yake tumeangalia na iko sawasawa, ni mtu ambaye amehitimu kufanya hiyo kazi. Tunaangalia usafi, what we call infection prevention, tunaangalia malazi kwenye wanalala, na pia tunaangalia chakula, na pia tunazidi kuwapea mawaidha ya kiafya na kuangalia hata baada ya hiyo operation.
Kumekuwa na matukio ambayo pengine kuna wagonjwa ama vijana wamepelekwa tohara na wameweza kufariki ama kuwa na ugonjwa zaidi.
Kwa sasa Nakuru County hatujapata yeyote na tunaomba Mungu isitokee. Nafikiri ni kwa sababu tunaangalia wenye wanakuja kufanya hiyo kazi na pia kuangalia vifaa zenye wanatumia ya kwamba zinafaa vizuri. Nikikukumbusha hapo awali nimesema ya kwamba circumcision inasaidia 60% to prevent HIV. Kwa hivyo tunahimiza watu ambao wamehitimu kufika hiyo miaka waweze kufanyiwa hiyo. Kwa hivyo kama idara ya afya tunahakikisha kwamba watoto wanaangaliwa vizuri na wanapewa mawaidha ambayo inafaa, na pia wenye wanafanya hiyo kazi ni wamehitimu. Nafikiri ndio sababu hatujapata hiyo kisanga.
Asante. Asante. Amekuwa daktari msimamizi wa programu ya HIV hapa kaunti ya Nakuru, na anasema kuwa programu ya kaunti hii ya kufanya ama kupasha vijana tohara ilikuwa inafanywa bure katika zahanati mbili katika kaunti hii ya Nakuru na pia kaunti ndogo ya Naivasha, na ameendelea kuhimiza wakazi waendelee kufika katika hospitali ama maeneo ambayo yameidhinishwa kufanya shughuli hii, na hao kama idara ya afya ya umma wameweza kulenga macho yao pale kuhakikisha wale ambao wanafanya shughuli hii wamehitimu, na pia baadaye wagonjwa hao ama vijana hao wakishapashwa tohara wanaangaliwa kwa njia ambayo itafanya wapone kwa haraka na waendelee na maisha yao ya kawaida.